Mziwanda, wewe ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa Simba ambao umekuwa ukisapoti kila ilipo Simba na wewe ulipo. Hasa kwa siku ya leo, ni kitu gani ambacho kinakufanya zaidi uweze kufika katika siku ya leo katika hii hamasa?
Nafikiri tuna wiki ya Super League ambayo ndio inayoendelea sasa hivi. Yaani short ni kwamba tumeikodisha Dar es Salaam, ipo chini ya mnyama sasa hivi. Tunafanya kile ambacho tunakitaka, tunafanya kile ambacho tunakihitaji. Kila mtu anapaswa afahamu kwamba mnyama ana jambo lake siku ya Ijumaa tarehe 20 kuanzia mida ya saa 12 asubuhi mpaka saa 1 usiku ama saa 3 usiku. Na kwa mujibu wa msemaji amesema ni rahisi sana watu tukirudi hata Jumamosi majumbani kwetu. Kwa hiyo tupo kwenye hamasa, tunaianikiza siku ya Super League kuelekea kwenye kilele chake ambacho sisi tumepewa heshima na taadhima na hadhi kubwa na shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF kuwa timu miongoni ama kuwa timu pekee ambayo itafanyika uzinduzi wa Super League, yani mashindano mapya, na CAF wametupa hii heshima, sisi tumeipokea, na ndio maana tunawaonyesha CAF hawajakosea kuupa mnyama kuwa mzinduzi wa African Super League.
Unaweza ukaniambia ni sababu gani ama moja kubwa ambayo ilifanya mpaka Simba Sport Club kuweza kupata nafasi adhimu kabisa kama ukiwa kama shabiki?
Ni linki za FIFA zinaongea na ubora pia. Yani CAF hawezi kuwapa tu timu ya kawaida kawaida eti wapewe eti wazindue mashindano maana sijui, na ndio maana unaona kwenye hizi timu zipo timu 8 tu. Afrika ina takriban timu 100, timu 56, lakini ndani ya timu 56 ni timu 8 tu ndizo ambazo zimepewa nafasi ya African Super League. Alafu sasa mwakani ndio zitaingia hizo timu nyingine ambazo zinapeleka barua kwenda kuomba, oh nataka tushiriki na sisi na nini. Sisi FIFA ilikaa ikatufikiria Simba, na sio kutufikiria tu, ikasema hawa wanapaswa kupewa heshima ya kuzindua mashindano haya. Kwa hiyo sisi ni ubora wetu, linki za FIFA zinaongea. Wewe vuta picha pale, pana Al Ahly Giant wa Afrika, pana Esperance Tunisia, pana Wydad Casablanca, lakini mnyama ndo amepewa hadhi ya kuzindua mashindano haya. Sio jambo dogo, sio jambo la kawaida.
Ukiangalia kwa hapa Tanzania ni nyie pekee ambao mnawakilisha, kuna wapinzani wenu Young Africans.
Hatuna mpinzani Tanzania.
Hamna mpinzani.
Hiyo kauli muifute. Kama unaona hiyo timu iliyoisema haipo kwenye mashindano haya ya Super League, jua huyo sio mpinzani wa mnyama.
Kuna sitofahamu nyingine kama Enyimba na Diagosto, ukiangalia katika 10 bora ya vilabu Afrika hawapo, lakini katika haya mashindano wameingia. Lakini ukija katika nafasi nyingine Young Africans ambao kwa msimu uliopita washiriki mashindano ya shirikisho kwa maana ya kufika fainali, wao wanashika nafasi ya 18. Wanauliza kigezo gani ambacho kimeweza kutumika? Klabu ambayo inashika nafasi ya 18 kwa ubora haipo, lakini hawa ambao hata wapo katika 10 bora wala 18 wameingia. Kwenu nyinyi hiyo mna kipi cha kuambia kama mashabiki wa Simba?
Wakawaulize FIFA CAF kwa nini wamemweka mnyama. Sawa? Sisi tuko namba 7 pale kwenye mashindano haya. Tuko pale kwenye linki za CAF, tuko namba 7 na ndio timu pekee ambayo imeingia robo finali mara nyingi. Sawa? Wao wameingia hatua ya makundi, walikaa takriban miaka 25. Sasa sisi tumeingia makundi tuna miezi 6 tu. Sio nataka kufananisha pilau na kande ndugu yangu, ni mtihani. Usifosi vitu, usifosi mbingu na ardhi vikutane, utaleta balaa. Sawa, ndio maana sisi hatuna mpinzani. Yaani sio Tanzania, ni Afrika Mashariki na Kati, mnyama hana mpinzani.
Unafikiri ubora wa Simba uko wapi zaidi kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza wachezaji wetu wana morali ya hali ya juu, wanaelewa. Yaani hawawazi kumfunga Al Ahly, wanawaza kumtoa Al Ahly, kwa sababu swala la kumfunga Al Ahly sasa hatujawahi kumfunga mara moja, tumemfunga mara 3 mfululizo. Akija kwa Mkapa anakufa, anarudi kwake Cairo. Sawa. Kwa hiyo tunachokiwaza sasa hivi sisi ni kumtoa Al Ahly, na ndio ambacho anakiwaza wachezaji sasa hivi. Wamekaa wanawaza namna ambavyo watamtoa huyu giant wa Afrika. Sawa. Yeah.
Unafikiri katika mechi hii pia ndo maandalizi zaidi kuelekea katika michezo ya hatua ya makundi ambayo mmeshaingia tayari?
Kabisa kabisa, barabara, kwa sababu pia tunakwenda kukutana na timu ambazo tumeshazoea kucheza nazo.
Gendarmerie tumeshacheza naye, Jwaneng Galaxy tumecheza naye, Wydad Casablanca tumecheza naye kwenye dimba la Benjamin Mkapa kafa pale, tukaenda kumenyana naye kwake akatutoa kwa penalty, lakini kwa sala na dua na machozi walitoa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi tupo kwenye maandalizi pia ya kwenda kucheza na kuingia hatua ya robo fainali. Sisi tunaisaka nusu fainali ya msimu huu, na kwa mara ya kwanza mnyama ataingia nusu fainali akiwa hana furaha.
Swali la mwisho kutoka kwako, wachezaji ambao walikuwa ni kikosi muhimu, yani ni wachezaji muhimu katika kikosi, mfano Enoch Inonga Baka tayari amekwisha rejea kwa maana alikuwa na timu yake ya taifa, hali yake ya kiafya imeimarika. Aishi Salum Manula, kwa mujibu wa msemaji wa Simba ama afisa habari wa Simba Ahmed Ally, amesema amepona kabisa na yupo tayari kwa ajili ya michezo yote, hasa katika mchezo huu mkubwa. Unafikiri kwa kuweka mashabiki inakutia moyo kiasi gani kurejea kwa wachezaji muhimu?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pia anajua kwamba mnyama ana shughuli kubwa ya kuiwakilisha nchi, hususan kwa mashindano ya kwanza Afrika na duniani kote yanachezwa kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, wachezaji wetu wamerejea na tunapata faraja. Tunaamini kwamba tutaendelea kudumisha na kufanya yale makubwa ambayo tunataka kuyafanya ndani ya mchezo huu ambao tunakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na tumefurahi kweli kweli.
Waambie kitu cha mwisho kabisa mashabiki wenzako wa Simba kuelekea katika mchezo huu.
Cha msingi wakate ticket kwa wingi, wakate ticket, hilo ndo la msingi. Tiketi wakate kweli kweli kwa sababu zinakimbia. Wakisema wanasubiri subiri watakuta mwali si wao. Kwa hiyo wakate tiketi kwa namna yoyote ile. Tiketi zinakimbia. La msingi ni kukata tiketi siku ya Ijumaa, unaenda zako msikitini kaswali, baada ya hapo yaelekea Benjamin Mkapa. Mida saa 5:05, saa 6:06 uwanja utakuwa umefurika.
Mziwanda, nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.